Mapya yanazidi kuibuka nyumbani kwa Wema Sepetu. Sasa hivi sakata jipya lililopo ni kati ya Wema Sepetu pamoja na Whozu. Kile ambacho kimeweza kutokea, nadhani kila mmoja ameweza kuona kile ambacho ameweza kukizungumza dada wa taifa. Of course ni sakata ambalo sasa hivi inaonekana sio kawaida tena. Whozu naye ameamua kuchukua maamuzi juu ya kile ambacho yeye anaamini kwa upande wake inawezekana ni sahihi na ni wakati sahihi wa yeye kuweza kufanya kile ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu tumeona mara zote Wema alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye hataki sana kujishusha kwa Whozu, na Whozu alikuwa ni mmoja tu ambao of course mara zote alikuwa anajaribu kujishusha na kuonyesha respect kwa Wema pale ambapo wanakuwa wamekoseana vitu kama hivyo, lakini finally bwana mapya ameweza kuibuka na kinachoongelewa sasa hivi ni wengine wanamcheka Wema, wengine wanamuonea huruma na vitu kama hivyo, ukizingatia na situation ambayo anapitia sasa hivi ya kusema sana vitu kama hivyo yote yako hapa, na sababu nzima imeweza kuelezwa kwa nini Whozu ameamua kufanyia Wema kitu kibaya cha namna kama ile pale. Tunazidi moja kwa moja mpaka mwisho hii video ukapata kufahamu kile ambacho nitanukuu hapo kutokana na jinsi ambavyo ameweza kuandika dada wa taifa kupitia ukurasa wake wa X juu ya kile ambacho kimeweza kuendelea ama kinaendelea mpaka sasa hivi kati ya Whozu pamoja na Wema na kile ambacho ameweza kukifanya Whozu kwa bebi wake Wema Sepetu. Sasa tuanze moja kwa moja mpaka mwisho hii video ukapata kufahamu A to Z kile ambacho kimeweza kuandikwa kuhusiana na ukweli wa hii issue nzima, lakini naomba nikukumbushe tu kwamba kabla tujafika mbali zaidi, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Ukicheck chini ya hii video hapo utaona kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho tutakuwa kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile exclusive stories zote basi unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa wakati sahihi kabisa. Sasa tunafahamu kwamba kuna mengi ambayo yameweza kutokea siku za hivi karibuni kwa upande wa Wema Sepetu. Ishu kubwa tukawa tunazungumzia zile taarifa pamoja na stories na picha ambazo yeye alizitrendisha Wema Sepetu kuonyesha kwamba alikuwa na ujauzito, kumbe finally ikawa ndivyo sivyo. Kwa upande wa Whozu bwana, inasemekana alikuwa katika misunderstanding, sintofahamu, na kila mmoja alikuwa na mitikasi yake kwa kipindi cha hivi karibuni, kwa maana kila mmoja alikuwa na deal na time zake. So kilichokuja kutokea inasemekana kwamba Whozu baada ya kuja kurealize ukweli, kwa sababu kipindi hicho Wema taarifa zina trend, of course kwa Whozu ilikuwa ni furaha sana, na inasemekana Whozu alikuwa anampigia simu Wema alikuwa hapokei, so it means alikuwa anaona taarifa zina trend akahisi yes it's true. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni heshima kubwa, akajiona bonge la gentleman, kumbe Wema alikuwa amepiga kamba bwana, kuna namna, na nadhani ile trick ambayo alitumia Wema, kwa nini alifanya vile, yote tunaweza kuletea kwenye video zilizopita hapo. Kupitia kwenye channel yetu tutaweza kuona kila kitu kwamba nini ambacho kilimfanya Wema akacheza mchezo kama ule pale. Yote nilikuletea majibu hapa. Ukipita kwenye channel yetu ya Bongo Vibe hapa utaweza kupata majibu yote. Sasa Whozu bwana akaja kufahamu kwamba kumbe Wema alikuwa anadanganya. Whozu amekasirika kinoma noma, kwa mujibu wa ile taarifa ambayo inasomeka pale, dada wa taifa ameweza kusanua, na nitakwambia kwa nini pia Mange amekuwa akimzungumzia sana Wema, kwa sababu najua ni mtu fulani hivi ambaye walikuwa ni mabesti sana, alafu baadaye sasa hivi ni watu ambao wanaweza kusema kama vile paka na nyau, yani hawasemeshani, hawana ukaribu na vitu kama hivyo, tofauti na vile Mange alivyokuwa anamtetea Wema kipindi cha nyuma. So inasemekana kwamba Whozu bwana ameamua kusema kwamba yeye na Wema ni basi tena, yani kiufupi hamtaki Wema kwa sababu ni mtu fulani hivi ambaye kwanza licha kujishusha sana, lakini ameshindwa kupay respect ambayo Whozu alikuwa akimpatia Wema Sepetu kwa muda mrefu sana. Kitendo cha Wema kuonekana kwamba amemdanganya Whozu ama amedanganya kusema kwamba yeye alikuwa ni pregnant, alafu sio hivyo tu, akaonyesha pia ya kwamba kupokea simu za Whozu akawa hapokei, ikawa inampa hasira sana Whozu na kujaribu kutafakari mara kadhaa. Yeye amekuwa mtu fulani hivi wa kujishusha ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaisha, alafu Wema amekuwa ni mtu fulani hivi wa kupuuzia na kumuona Whozu kama ni mtu fulani hivi ambaye hawezi kufanya maamuzi, hawezi akamove on na vitu kama hivyo. So sababu kubwa inasemekana kwamba Whozu kudanganywa kwamba Wema alikuwa ni pregnant ni moja kitu ambacho kimeweza kufanya ama kumpa Whozu hasira kubwa sana na kuweza kumwambia kwamba yeye na Wema ni basi tena. So sijui kama watarudiana au vipi, ila taarifa iliyopo ipo kama hivyo kwamba watu wawili sasa hivi Whozu ameshaamua ku move on. I don't know kama watarudiana, mimi nayo sijui, lakini kama watarudiana pia tutapata info hapa hapa. Tuambie maoni yako ni yapi? Unadhani Whozu amefanya maamuzi sahihi au kuna namna tu amezingua bwana, pengine angeweza kumvumilia hivyo hivyo, kudanganywa ni kitu cha kawaida. Comment yako ikihusika hapo chini utakuwa umetisha sana, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.